Naam, katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kama ambavyo nimekuwa nikiripoti hapa kuwa tumejionea mambo mengi sana sana kwenye hivi vita ambavyo sasa vipo kwenye mwaka wa tatu, kwa sababu itakapofika tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ukumbuke basi vita vitakuwa vimekamilisha miaka mitatu kamili. Lakini sasa hivi ni miaka miwili na miezi kadhaa, tunaelekea kufunga miaka mitatu. Bado tunaamini Vladimir Putin ameendelea kudili na wahuni, ameendelea kudili na manyang'au, ameendelea kuwapiga vibaya mno huko katika vita hivi ambavyo viko kati ya Urusi na Ukraine. Lakini tunajua pia na ujio wa Donald Trump na wenyewe una mambo pia vile vile. Lakini kubwa kuliko tuliloliona ni lile la Korea Kaskazini kuingia vitani katika kumsapoti Vladimir Putin. Korea Kaskazini amekuwa akiingia, lakini sio direct, yani kama hivi ilivyo, imekuwa ni indirect way, kwa sababu tunakumbuka kwa namna ambavyo Korea Kaskazini alikuwa akimpa silaha Vladimir Putin za kuweza kupambana huko kwenye uwanja wa vita. Hayo tunayakumbuka vizuri. Lakini hii ya kupeleka askari moja kwa moja ndani ya vita, uwanja wa kivita, ili lilikuwa halijawahi kutokea. Ndio sasa limekuja kutokea sasa, ama kujitokeza kwa mara hii ambayo ni mara ya kwanza kabisa. Sasa huko kuna maajabu pia yanayoendelea huko, kwa sababu kulingana na taarifa hapa inasema katika tukio la kushtusha na kushangaza, taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa vikosi vya Ukraine vimekabiliana na wanajeshi wa Korea Kaskazini katika uwanja wa vita kwa mara ya kwanza. Ripoti zinasema kwamba wapiganaji kutoka Korea Kaskazini wanaojulikana kwa nidhamu kali na uwezo wa kupambana kwenye mazingira magumu waliungana na wanajeshi wa Urusi kwenye mstari wa mbele wa vita. Kwa wengi hii ilikuwa habari ya kutisha, kwani Korea Kaskazini imekuwa ikijulikana zaidi kwa kuwa taifa lililojitenga na mara chache kuhusika moja kwa moja katika migogoro ya kimataifa. Kulingana na ripoti hizo, vikosi vya Ukraine vilishtushwa kugundua kuwa baadhi ya wapiganaji walikuwa na alama za kijeshi na mavazi ya kijeshi yanayojulikana kuwa ya Korea Kaskazini. Ingawa bado kuna mashaka kuhusu idadi kamili ya wanajeshi hawa, inasemekana walikuwa na mafunzo maalum na walionyesha stadi za kipekee ambazo zilisababisha hofu kwa wanajeshi wa Ukraine. Na taarifa hizi zimeibua maswali mengi kuhusu kuhusika kwa Korea Kaskazini katika vita hii na kusababisha hofu kubwa kuhusu hali ya usalama na jinsi mzozo huu unavyoweza kuongezeka hadi kuwa tishio kwa usalama wa kimataifa. Ushirikiano huu unaonekana kuwa ni hatua mpya katika migogoro ya kijeshi ya kimataifa na kuzua hisia za wasiwasi kwa mataifa mengine ulimwenguni, kwa sababu wataalam wa kijeshi wanasema kuwa ikiwa Korea Kaskazini itaendelea kuhusika moja kwa moja kwenye vita vya Ukraine, inaweza kusababisha ongezeko la ghasia na kuibua mgogoro mkubwa zaidi. Pia hili linazidisha hofu juu ya ushirikiano kati ya mataifa yenye nguvu yanayopingana na mataifa mengine duniani, jambo linaloweza kubadilisha kabisa sura ya usalama wa kimataifa. Ndo taarifa hizi kutokea huko kwenye uwanja wa vita, kwa sababu ni jambo limewashitusha sana sana na limewashitua mno. Na unaambiwa bado hii ni kete ambayo Vladimir Putin amejaribu kuitumia kete hii kwa maana ya kuwa wakionekana hawa askari wa Korea Kaskazini kwenye uwanja wa vita, hasa hususan huko Kursk, basi kitakachofuata Zelensky ataondolewa vikwazo vya kutumia makombora ya masafa marefu kuweza kuipiga Urusi au kushambulia ndani ya maeneo ya Urusi moja kwa moja. Na hili litamsababishia sasa Vladimir Putin kumpa uhalali wa kuendelea kudili na manyang'au proper au kudili na manyang'au vilivyo. Lakini vita hivi vya Ukraine pia vina picha nyingine tena kwa upande wa Donald Trump. Anasema mshauri wa Trump asema lengo la Ukraine lazima liwe amani na si kutoa tena eneo. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kipaumbele chake ni kumaliza vita. Mshauri mkuu wa rais mteule Donald Trump anasema utawala ujao utazingatia kufikia amani katika vita vya Ukraine badala ya kurejesha tena eneo lililotwaliwa. Kumbuka Volodymyr Zelensky anachokifanya kule ni kutaka kujaribu kurudisha maeneo ambayo tayari yalishachukuliwa na Urusi, hususan ukanda ule wa Donbas. Hasa hasa ndilo lengo la Volodymyr Zelensky. Ndio maana amekuwa akiomba silaha hizi silaha anaomba ni kwa ajili ya kupigana na Urusi ili arudishe maeneo ambayo yameshachukuliwa. Nimekuwa nikiongea tena na tena hapa kwa hata mpango wa Volodymyr Zelensky kwenda kuivamia Kursk, alikuwa anajua kabisa kuwa baada ya uvamizi ule wa Kursk, Urusi ata withdraw majeshi yake kutoka huku upande wa Donbas, huko kama Zaporizhia, Kharkiv, na kuyapeleka upande wa Kursk ili kulinda, kwa sababu Kursk ni ndani ya Urusi kabisa. Lakini asijue Urusi matokeo yake alikuwa yeye amewaza mbele zaidi kuliko Volodymyr Zelensky. Kwa Brian Lanza ambaye ni mtaalamu wa mikakati wa chama cha Republican aliiambia BBC kuwa utawala wa Trump utamuomba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa maoni yake kuhusu maono ya kweli ya amani. Na ikiwa Zelensky atakuja mezani na kusema sawa, tunaweza kuwa na amani ikiwa tu tuna Crimea, anatuonyesha kuwa hayuko makini, alisema. Urusi ilitoa rasi ya Crimea mwaka wa 2014, miaka 8 baadaye ilianzisha uvamizi kamili wa Ukraine na kutoa eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Trump tayari amezungumza na Zelensky tangu kushinda uchaguzi wa Marekani. Wawili hao walipiga simu siku ya Jumatano, huku bilionea Elon Musk pia akishiriki. Yalikuwa mazungumzo mafupi na Musk, lakini yalikuwa mazungumzo mazuri na Trump. Yalichukua takriban nusu saa, chanzo katika ofisi ya rais wa Ukraine kiliambia BBC. Hayakuwa mazungumzo kwa kweli kuhusu mambo muhimu sana, lakini kwa ujumla yalikuwa ya kusisimua na ya kupendeza. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kipaumbele chake ni kumaliza vita na kudhibiti matumizi ya rasilimali za Marekani ama kodi za walipa kodi wa Marekani zinazoenda kutumika katika taifa la Ukraine, ili hali wa Marekani wenyewe wanapitia hali ngumu sana sana katika maeneo mbalimbali. Na tunakumbuka utawala wa Donald Trump umesema unataka kusitisha vita huko frontline, vita huko mbele, kwa sababu utawala mpya wa Donald Trump unatarajia kusitisha vita vya Ukraine frontline na kuanzisha ukanda wa kuzigawa pande mbili kwa kilomita 800 kati ya Urusi na Ukraine. Trump hataki mchezo kabisa. Sio kuwa ataacha kabisa kuisupport Ukraine, ataisupport, lakini anachokitaka ni mpango wa amani. Na anachokitaka kwa sababu haya maeneo ni kugawa hilo eneo basi. Ndio maana mwanzo niliwaambia hapa kuwa Donald Trump ameingia madarakani na Urusi imechangia Donald Trump kuingia madarakani kwa hizi vita ambazo zimekuwa zikiendelea. Na nilikuwa nimeongea hivyo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka, Donald Trump ataipa Urusi Ukraine maeneo yale ambayo Urusi anayataka, na kadhalika pia vile vile ataipa Israeli maeneo ya nini? Yataipa Gaza Israeli, haya na maeneo mengine huko. Lakini katika mpango huo kutawekwa ukanda wa kijeshi ambapo eneo hilo litakuwa linaangaliwa na jeshi la Uingereza na muungano wa nchi za Ulaya EU. Wakati hayo yanafanywa, bado Ukraine itakuwa inapewa silaha ili kuizuia Urusi isije kuivamia Ukraine siku za usoni. Ndio maana nimekuambia kuwa Trump bado ataendelea kuisupport Ukraine, lakini katika malengo gani au madhumuni gani? Ndio haya hapa. Pia Ukraine itapoteza maeneo yake yaliyochukuliwa na Urusi na mpango wa kujiunga NATO baada ya miaka 20 ijayo. Katika mpango huu utamhusisha tajiri mkubwa duniani Elon Musk wakati wa mazungumzo kati ya Trump na Zelensky, ambapo sasa tumeona huyu Elon Musk amekuwa hapo nyuma nyuma ya Trump. Lakini Trump alidaiwa kumtaka Putin asiende kwenye mazungumzo na kumaliza haraka vita ili kuwatia adabu wazungu. Donald Trump huyu nimemwambia besti yake Vladimir Putin kuwa asiingie haraka haraka kwenye mazungumzo kwa sababu Trump amesema anataka kuwatia adabu kwanza wazungu. Mnakumbuka asilimia 60 ya NATO ufadhili ni wa Marekani, na Trump alisema yeye akiingia madarakani ataondoa huo ufadhili kwa NATO kwa sababu NATO sasa wamekuwa wakifadhiliwa na tayari limegeuka kuwa kundi la kigaidi, kundi la manyang'au ambalo hasa matokeo yake linasababisha fedha za walipa kodi wa Marekani ndizo zinazoenda kwenda kufadhili vita, kwenda kuondoa uhai wa binadamu wengine wasiokuwa na hatia. Kwa ndo maana huyu Trump anasema, inadaiwa Trump amemtaka Putin Asiende kwanza kwenye mazungumzo kwa haraka ili amalize vita, kwa sababu anataka kuwatia adabu wazungu, ajue hao wazungu iko namna gani. Kwa hiyo ndio maana dunia sasa kwa sasa hivi imechangamka, huku Donald Trump, huku Vladimir Putin, huku Kim Jong Un, pande huu mwingine Xi Jinping, pande huu kuna Khamenei Ayatollah, lakini kwa sasa kuna rais wa Marekani baada ya kuwa yule Rais Ibrahim Raisi aliuawa, lakini wamepata rais mwingine Masudi Pezeshkian ambaye naye yuko, na upande huu mwingine kuna Venezuela mtaalam Nicolas Maduro, na upande mwingine huku kuna nani huyu anaitwa Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki. Kwa hiyo dunia sasa hivi kwa kweli imechangamka. Ninawashukuru sana wana Ukuu wa Mwafrika kuendelea kutufuatilia hapa katika chambuzi zetu mbalimbali. Nawashukuru.